Mkuu wa Wilaya ya Simanjiro mkoani Mara, Mhandisi Zephania Chaula, amesema watachukulia hatua kali wamiliki wa migodi ya Tanzanite wanaowashawishi wachimbaji wao kutolipwa mishahara na kukubali kupewa asilimia 10 pindi uzalishaji ukipatikana. Mhandisi Chaula amezungumza hayo Machi 4 wakati akizungumza na wachimbaji wa Dafo katika mji mdogo wa Mirerani.
Kila mwenye mgodi ahakikishe anawalipa wafanyakazi wake mishahara stahiki, na vima vya mishahara hiyo vinaeleweka, na yeyote ambaye hatalipa tutamchukulia hatua kali za kisheria. Sasa kuna watu, kuna vikundi vimeanza kupita vikipiga kampeni za kuzuia agizo hili, wanakaa vikundi vikundi, na sasa hivi tunabainisha wale wote ambao wanaandaa hivyo vikundi. Tutakapowakamata tutawachukulia sheria kali kuliko vile wanavyofikiria. Waache wafanyakazi wafuatane na huu mwitikio wa kulipa mishahara, kwa sababu hawa wafanyakazi wako tayari agizo hili kwamba wanataka kulipwa mishahara, na nimepigwa simu nyingi, nimetumiwa message nyingi kwamba wenyewe wafanyakazi wa migodini wako tayari kulipwa mishahara, lakini viko vikundi vya watu ambao vimetumwa na watu kuja kuwashawishi wasikubaliane na hili jambo. Nasema hivi, wanapoteza muda, sheria inabaki kuwa ni ile ile. Na hata leo tumewaleta maafisa wa kazi kuja kusisitiza jambo hili kwamba kulipa mishahara ni jambo la kisheria na si jambo la hiari, na yeyote ambaye atakiuka hatua kali zitachukuliwa dhidi yake.
Naye ofisa kazi wa mkoa wa Manyara Deodatus Munishi amesema wamiliki wa migodi wanapaswa kuwalipa wachimbaji hao asilimia 1 ya mishahara yao ili wanufaike nayo pindi wakipata matatizo.
Gharama hii kuchangia kwenye mfuko ni 1% kwa sekta binafsi, unakuwa unachangia 1% ya mishahara yao, unachangia kwenye mfuko kila mwezi. Kwa hiyo mfanyakazi atakapokuwa ameumwa, apata magonjwa anapofanya kazi, au ameumia au amefariki akiwa anatekeleza majukumu ya kazi, atakayehusika sasa na kulipa hiyo fidia ni mfuko wa fidia, kwa sababu tayari mfanyakazi kwa unamchangia kwenye mfuko. Kwa hiyo unakuwa umejipunguzia ile jukumu sasa la kubeba jukumu la kubeba fidia kwa mfanyakazi, kwa sababu tayari unamchangia kwenye mfuko, mfuko unakuwa unamlipa ile fidia. Kuna mfanyakazi huyo kama amepata ulemavu wa kudumu, kwamba labda amevunjika viungo au ameparalyze kabisa, ameangukiwa na ngema, ameparalyze, hawezi tena kufanya kazi maisha yake yote. Huu mfuko utakuwa unamlipa 70% ya ule mshahara uliokuwa unamlipa wewe mpaka mwisho wa maisha yake. Tofauti na wewe ambapo kama angekuwa amepata ulemavu wa kudumu, naamini kwamba ukimlipa milioni 10 alafu unaachana naye, zile milioni 10 akishatumia miaka miwili mitatu, haipo tena, anarudia tena maisha upya, hawezi tena kuingiza chochote.
Kwa upande mwingine, mmoja kati ya wachimbaji wa madini hayo Charles Mshana amesema serikali ingepaswa kuwapa muda wamiliki wa migodi ili waweze kufanikisha suala hilo na sio kutekeleza kwa ghafla kama ilivyoagizwa sasa hivi.
Kwa huu mjadala wa kulipa wafanyakazi, bado matajiri hawajajipanga. Natakiwa wapewe semina kwanza, kuanzia matajiri mpaka wafanyakazi, ili huu mpango ukae vizuri, kwa sababu kuanzia miaka yote hiyo ilikuwa haipo. Sasa hivi na wameshtukizwa na muda waliopewa ni muda mchache. Kwa hiyo wangekaa wajipange, wakishajipanga ili wao wajue utaratibu wa unasikia. Sasa kwa vile hawajajipanga, inatakiwa wapate semina. Wakishapata semina kuanzia matajiri mpaka wafanyakazi, kwa sababu watu hapa hali zao ni duni, na unakuta mtu ameuza nyumba, ameuza nini, na yote imeishia mgodini. Sasa hivi kwa kurupuka hivi mapema kumwambia alipe mshahara hataweza, na ndio maana unakuta sehemu nyingi leseni zitafutwa, kwa sababu hakuna mtu ambaye ameshajipanga kulipa mfanyakazi mshahara.